Watumishi wa umma huwa mnajisahau. Lile neno kioo cha jamii, nyinyi ndio kioo cha jamii, kwa sababu yale matumaini ya wananchi kwetu ni makubwa. Je, wewe unajibebaje kama mtumishi wa umma? Wewe ndio sura ya serikali katika eneo husika. Wewe unajibebaje wewe kama wewe? Sasa wakuta sasa mtumishi wa umma ndio wa kwanza masanga pombe. Yaani wewe wanakujua mtaa mzima kwamba yule bwana akilewa lazima akampige na mwenza wake. Mtumishi wa umma. Wengine wanajua bwana yule bwana alipopanga pale nyumba pale ama anapokaa. I say kila siku kuna binti mwingine anaingia ndani pale. Hamfanyi mambo kwa faragha. Image mnaoichafua ni ya serikali, sio ya kwako mwenyewe. Kumbuka image ile ni ya serikali. Umelisikia jambo hapo hapo unaenda kulitema. I say sikia DC bwana. Ay, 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 ay. Kwani vipi yanakuhusu wewe? Tuwe tunavifua siri. Kutunza siri za eneo la kazi. Siri ya yale unayoyajua.
Kazi iendelee.
Lakini isitoshe tufichiane aibu. Kama unaona kuna idara ya mwenzio mtumishi analegalega anafanyaje, sio wewe wa kwanza, shauri yake atajijua mwenyewe bwana, sio la kwangu mimi. Wewe pia ni mtumishi wa serikali, image ni moja. Liseme mapema kabla halijaharibika.
Tumepata elimu, tumeelimika na tumepata mambo mengi sana ambayo yalikuwa yana umuhimu wa kipekee hasa katika kuwatia moyo au motisha watumishi wa umma, lakini pia tumejifunza mambo mengi, na katika maelezo yako kumekuwa na maelekezo, kumekuwa na maonyo, lakini pia kumekuwa na ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ni muhimu watumishi waweze kujua.
Kwa niaba ya watumishi wenzangu, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza tukushukuru sana kwa kupanga muda wako kuja kututembelea pamoja na kuongea na sisi watumishi wa Halmashauri ya Wilaya ya Monduli, ambao kijumla yake umeongea na watumishi wote wa wilaya ya Monduli. Kuna mengi ambayo umetueleza, umetuelekeza kwetu sisi watumishi tutayazingatia.
Kazi iendelee.